Ni moja tu, kwamba tumeaminishwa Watanzania, tena bahati mbaya tumeaminishwa wengine na wenzetu kwamba kwa ACT kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar ni kama vile imekuwa CCM B. Sasa wanaowaambia hayo, ndugu zangu, hao wameishiwa na bando la siasa tu. Na ukitaka mkopo wa bando la siasa njoo ACT Wazalendo. Wameishiwa na bando kwa sababu gani? Kwa sababu wanataka tuamini kwamba yanayotokea Zanzibar hayahusu wala hayaathiri huku Tanzania bara. Lakini si kweli. Kwa nini? Nawapa mfano mmoja tu. Na mfano huu ni kwamba mwaka 2015, baada ya uchaguzi mkuu wa 2015, ambapo CCM ilishindwa vibaya sana kwa upande wa Zanzibar. Ilishindwa vibaya sana. Nadhani mnakumbuka nyote Jecha. Mnamkumbuka Jecha, si ndio? Huu mpira hawakutia kwa pani, waliuweka kichwani. Mpira waliweka wapi? Kichwani. Sasa baada ya uchaguzi ule uliharibika Zanzibar. Lakini tulikuwa wengi hapa mnakumbuka, tulikuwa na shirika la Kimarekani kupitia serikali ya Kimarekani MCC, walikuwa waipe Tanzania dola milioni 470. Ngapi? Milioni 470. Pesa zile zikayayuka zote, hazikupatikana. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya uchaguzi wa Zanzibar. Tukenda tukakopa juzi pesa za Uviko milioni 500. Tumeacha nini? Tumeacha milioni 470, almost milioni 500. Kwa sababu gani? Kwa sababu CCM wanataka CCM wenzao walioshindwa vibaya katika uchaguzi wabaki katika serikali. Tukaacha pesa za kugaiwa, za grant, za kugaiwa, tukenda leo tumekopa milioni 500. Sasa anayekwambia leo kwamba yanayotokea Zanzibar hayahusu bara anakupoteza. Sisi tunaamini katika hilo, na ndiyo maana pamoja na yote yaliyotokea kwenye uchaguzi wa 2020 tukasema kwa maslahi mapana ya nchi yetu tuingie kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Hatukwenda kutafuta vyeo, hatukwenda kutafuta chochote, tulitafuta maslahi mapana ya Tanzania yetu, kwa sababu tulishasoma yaliyotokea 2015. Na kwa sisi kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, kwa ACT kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, ndiyo haya matokeo yake mnayaona leo. Kwa sababu ukitaka kuvuka bahari kwa daraja huwezi ukenda ukajenga porini, lazima ukajenge baharini. Si mnaona pale Selander Bridge miguu ya daraja imewekwa wapi? Ndani ya bahari. Sasa mtu anayekwambia anataka kuvuka bahari halafu anaizunguka, utaivuka vipi? Hii ni kuwafanya Watanzania nadhari kwamba ni fupi. Sasa hichi chama kimesheheni wataalamu, kimesheheni mabingwa. Ndio maana nasema aloishiwa na bando la siasa, mkopo uko wapi? ACT. Mkopo uko wapi? ACT Wazalendo. Kwa hivyo na sisi Kwa sababu ya kuwemo kwenye serikali ya umoja wa kitaifa ndiyo tumeyafanya haya. Tumewafata, tumesema tatizo letu ni bahari, tujenge ndani ya bahari. Tunataka kuvuka bahari, alokuwa huwezi ukaenda ukavua shati halafu ukasema nataka kuvuka bahari. Lazima uingie uogelee ndani ya bahari. Na ndiyo maana tumo ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa. Mtayaona mengi, yatakuja mengi, lakini mwisho wa siku tutaivusha Tanzania kwenda upande wa pili wa bahari. Hiyo ndio ahadi yetu, na mimi nawaahidi na mimi nawaambia kwamba kukubali kuja kushirikiana na wenzangu ni kwa sababu nimeona hawa ni watu ambao wana maono, hawa ni watu ambao ni weledi, hawa ni watu ambao wamejitoa, wamejitolea, na naamini kwamba Tanzania hii tutaivusha, tutamvusha machinga, tutamvusha mwanamke, tutamvusha kijana, tutamvusha mzee na kila mtu kwa kupitia ACT Wazalendo. Tunafanya siasa za kisasa, na siasa za kisasa huwezi kukaa pembeni ukasema ukapiga kelele. Kule kwetu Pemba wanasema utamaliza vizomeo, utamaliza vizomeo lakini haondoki. Kwa hivyo Ukraine huko mnasikia watu wanapigana, lakini mwisho wa siku wanakaa pembeni wanazungumza. Na naamini wengine wametuelewa kwamba dawa, hata mkiwa na tatizo gani, dawa ni kuzungumza. Kwa hivyo mimi nimalizie kwa kuwashukuru tena, lakini kwa kuwaomba msikilize mziki wa wenzenu wanaowaonesha na wanaowapa matumaini kwamba kuna uwezekano, linawezekana, lakini kwanza tujielewe, kwanza tujitolee, na halafu tuingie njiani. Tuna hakika kwamba tunaweza tukavuka. ACT Wazalendo, taifa la wote. Asante. Niliona katibu mkuu ananiangalia hapa kwamba bwana umeitwa hapo kutoa salamu, mbona salamu hii imekuwa ndefu? Asanteni sana, nawashukuru.
Uzalendo wangu na chama changu, tunachapa kazi kwa uwazi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.